ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tunayo furaha kubwa na tunawapongeza Waislamu wa Tanzania, lakini Waislamu wa duniani, hususan Waislamu wa mkoa wa Mwanza kwa kupokea maelekezo ya Mola wetu ya kututaka kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuukamilisha. Tunamshukuru Mola wetu baada ya kuupokea kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mwaka huu umekuwa mwaka wenye baraka kubwa. Tumeweza kufunga siku 30 ndani ya Ramadhani, tumebahatika kupata Ijumaa 5. Limekuwa ni jambo kubwa sana. Mwenyezi Mungu awalipe kheri nyingi Waislamu wa Tanzania, Waislamu wa dunia na Waislamu wa mkoa wa Mwanza kwa kuwa watiifu kwa Mola wao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kwa mwezi mzima wa Ramadhani tumeshughulika na mambo mengi, ikiwemo Qur'ani, kusimamia mashindano ya Qur'ani ndani ya mkoa na nje ya mkoa, ikiwemo kupeleka sadaka kwenye magereza mbalimbali, ikiwemo kutoa sadaka kwa wajane, yatima, maskini, mafakiri. Tumeweza kufanya hayo, tumeweza kufanya darasa, kusimamia mikesha na dua mbalimbali za kujiombea, kuiombea nchi, kumwombea rais wa nchi, Rais Samia, lakini kuiombea Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania na taasisi za Kiislamu, lakini kumwombea Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Sasa baada ya kufika mwishoni mwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuliona ni vizuri ndani ya mwezi wa Ramadhani yamefanyika mashindano ya vyuo na shule chini ya taasisi yetu ya kielimu inaitwa TID, lakini TAMSIA wameandaa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Wale washiriki takriban 26 tuliona ni vizuri tuwaalike siku ya Eid al-Fitri pale viwanjani Nyamagana ili mkuu wa mkoa aweze kuwapa vyeti vya kutambua kazi nzuri walioifanya ya kuihifadhi Qur'ani, na wengine ni watoto wadogo. Lakini sanjari na hilo, tuna mtoto wetu anaitwa Muharram Koba. Huyu mtoto ana miaka 13 hivi 14, lakini amekwenda kushiriki mashindano ya kanda kule Tabora yaliyoandaliwa na Istiqama, lakini na BAKWATA wilaya ya Tabora mjini chini ya udhamini wa ndugu yetu Saidi Azan, kwenye mabano anaitwa Mufti, almaarufu Mufti. Ndugu yetu huyu ametoa msaada mkubwa kuyasimamia mashindano yale ya kanda. Kwa tuliporudi na mshindi wetu ambaye mtoto huyu Muharram alitoka watatu, tukaona naye tumwalike siku ya Maulidi, siku ya baraza la Idi, ili kumpa kongole na hongera, kuwatia moyo na kuwapia shajaa wengine, watoto wengine waweze kuipenda Qur'ani. Na hivi ndivyo alivyotufundisha mtume wetu, anasema adibu auladakum ala thalathi khisal, waadabisheni watoto wenu mambo matatu, wafundisheni watoto wenu vitu vitatu. Kwanza, hubu nabiyukum, kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pili, hubu ali baitihi, kuwapenda watu wa nyumba ya mtume, yani masharifu ali baiti rasulillah, wale wa hakika. Lakini tatu, qiraatul Qur'ani, kuisoma Qur'ani, kwa sababu wasomao Qur'ani siku ya kiyama watakuwa kwenye kivuli cha Mola, kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa watoto hawa tukaona isitoshe, tukawaomba baadhi ya watu, baadhi ya ndugu zetu, akiwemo Bwana Zakaria Nzuki ambaye ni mkurugenzi mkuu wa The Rock Solution, lakini tukawaomba baadhi ya Waislamu, baadhi ya ndugu zetu, wako baadhi yao, tuna mbunge wetu hata Bwana Idi, lakini tuna watu marafiki zetu kama vile mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ya Ilemela Bwana Hassan Masala, tukawaomba kama kina Mama Amina Makilagi na wengine, tumewaomba wakatusaidia, kwanza kuwasaidia zile sherehe na furaha na pesa tulizowapa sadaka pale viwanjani, lakini kwa umoja wa hichi tulichokikusanya tukasema pia pamoja na hayo tuandae chakula. Lakini hapa tumshukuru sana ndugu yetu Bwana Zakaria Nzuki ambaye imekuwa ni ada yake na huu ni mwaka wa 5. Mwaka 2019, 2020, 21, 22, yeye 23. Amekuwa akifuturisha baadhi ya vijana wetu matalibul ilm, mayatima na wale wenye kustamii darsa hapa BAKWATA mkoa kwa muda wa miaka hiyo mitano, na anafanya hivyo kwa vituo takriban vitatu. Kwa sura hiyo tukaona hawa watoto walioshiriki Qur'ani kwa kile kitachokuwa imepatikana kwa ndugu zetu hawa na wahisani wetu hawa na wengine waliotoa hata kidogo 10,000, 30, 20, tuandae chakula cha mchana.
Ili watoto hawa wafurahi, na lengo la kuwafurahisha hawa ni kuwapa shajaa, waendelee kuipenda Qur'ani, waendelee kuiheshimu Qur'ani. Na kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, ameelekeza kwamba tushuke chini kwa watu, tuwahudumie watu. Tunaporudi kwenye taasisi za kielimu kama vile tunapokana hawa Tamsia, tunapokana DIT, tunapokana misikiti, tunapokana taasisi mbalimbali za Kiislamu, tunaendelea kutii maelekezo yake ya kuwafanya Waislamu wajue kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ndio chombo chao kikuu, ndio umbrella ya Waislamu, ndio Supreme Council ya Waislamu katika nchi. Kwa hiyo tunayafanya haya ili watu wajivunie chombo chao, lakini watoto hawa wafurahike na viongozi wao. Kwa BAKWATA mkoa wa Mwanza tunatoa shukrani za dhati pia kwa ndugu zetu ambao wameungana na sisi kama ndugu yetu Rashid Seif wa GBP ambaye ametuwezesha uwezo wa kwenda kutoa sadaka ya chakula na kitoweo kule Musoma kwa mkoa wa Mara. Lakini tuna ndugu zetu wametusaidia chakula, misikiti imetoa chakula kupeleka kwenye magereza zetu za hapa Mwanza. Kwa hiyo hawa ni watu ambao tunawashukuru kwa dhati, na wale wote waliowezesha jambo hili, kuna wengine nimewataja, wengine sikuwataja. Kwa lengo la shughuli ya leo mnayoiona ndugu zangu ni BAKWATA mkoa wa Mwanza tunaendeleza utamaduni wetu. Kila kwenye sikukuu tunakuwa na jambo linalofanyika. Na hapa leo tumeona tuwaite na majaji wale ambao waliosimamia mashindano ya Qur'ani yale ya vyuo na shule wako hapa, lakini waumini, lakini na wale waumini wanaoswali hapa, na kiko kituo cha Markaz Sharif Saidi, kiko kituo cha Jihadi Kiseke, wote wamekusanyika hapa leo kwa ajili ya kufurahikia. Na kazi inayofanyika hapa ni kula vyakula vya halali, kunywa vinywaji vya halali, na hatimaye kuwaombea dua na kuwapa sadaka ambayo tumeiandaa. Kila mmoja atatoka na baksha kwa lengo la kuwafurahisha watoto wetu, na lengo letu kubwa ni kusimama na maelekezo ya Mheshimiwa Mufti ambayo ni maelekezo ya Mtume Muhammad, kuhakikisha watoto wetu wanaipenda Qur'ani, wanaisoma Qur'ani, wanaihifadhi Qur'ani. Haya ndio yaliyotukusanya leo siku hii ya Jumapili tarehe 23 ya mwezi wa 4 2023 hapa Mbugani, Masjidi Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair, BAKWATA mkoa wa Mwanza. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu Waislamu, tumekutana leo hapa BAKWATA mkoa wa Mwanza tarehe 23 mwezi wa 4 2023, ikiwafiki Idi pili ya Eid al-Fitri katika Idi ya mwaka huu 2023 kwa mwaka wa Kiislamu 1444. Tunakutana kwa ajili ya chakula cha mchana. Tumekula chakula cha mchana na watoto yatima, tumekula chakula cha mchana na wajane, maskini, mafakiri, lakini pia watoto wetu waliofanya tahfidhi Qur'ani, wamehifadhi Qur'ani, baadhi yao juzu 3, baadhi yao juzu 2, baadhi yao juzu 1. Sasa ndugu yetu Bwana Zakaria Nzuki, mkurugenzi wa The Rock Solution, amedhamini chakula hichi kilicholiwa hapa pamoja na jamaa zetu wengine wa kheri, lakini ametoa sadaka toka jana. Tumetoa kule kwa baadhi ya watoto walioshiriki kwenye viwanja vya Nyamagana, na leo tunamalizia kuzikabidhi kwa watoto hawa sadaka yake aliyotoa kwa ajili ya mkono wa Idi. Tumuombee Mwenyezi Mungu ndugu yetu Zakaria Nzuki, Mwenyezi Mungu ambarikie katika mambo yake na shughuli zake, lakini tumuombee sana Mungu atengeneze mambo yake, kwa sababu ni mtu anapenda mambo ya kheri. Mwezi wa Ramadhani kafuturisha vituo karibu vitatu chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani baada ya Idi kaamua kualisha chakula na kufurahi na watoto kama hawa. Na sisi BAKWATA mkoa tunaungana naye na tunachukua usaidizi kutoka kwake kwa ajili ya kutia shajaa Qur'ani, kufanya Qur'ani ingie ndani ya vifua vya watoto wetu. Lakini tumie nafasi hii pia kumpongeza ndugu yetu Bwana Rashid Seif wa GBP ambaye ndani ya kwa siku ya Idi ametuwezesha kupata juisi, maji, biskuti kwa ajili ya kuwafurahisha watoto wa Qur'ani, lakini kuwafurahisha walioswali Idi, na mchango wake ni mkubwa hata hapo nyuma aliposaidia mambo ya kwenda kulisha magereza. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima ndugu zetu hawa tuwaombee Mungu, lakini sasa ni muombe Darwish Musa kutoka Uganda kwa hawa watoto waliobakia, yeye ndio akabidhi kwa niaba, na inshallah yeye pia atatuombea dua ya kukamilisha jambo hili. Yote tuwapokee. Mmoja apokee kwa pamoja.
Hapa yani hatupati picha, yani hivyo hatupati picha.
Tupate picha. Asante sana. Maliza jambo.
Ili kuwa mtu wa kwanza.
Anza kupata taarifa zote za AJ Online TV. Usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.